Tulisaidiwa na halmashauri mkopo ambao ule hauna riba, tulichukua mkopo wa shilingi milioni 10. Sasa baada ya kuchukua ule mkopo, utaalamu walitupa wao halmashauri, na ule mkopo tuliochukua wa milioni 10 tulishindwa kujenga 'green house' ya chuma kutokana na hela ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo tukajenga hii ya kawaida ambayo nayo halmashauri Bwana Kilimo aliisimamia vizuri, ilikuwa nzuri. Bahati mbaya huu mkondo ni una upepo sana, umeona huu mkondo upepo sana, ndo ikaezuriwa. Ilivyoezuriwa humo ndani tulikuwa tumepanda nani, strawberry. Tulipanda strawberry. Ilivyoezuriwa mara ya kwanza wadudu waliingia, zile strawberry ziliathirika, lakini mabwana shamba walijitahidi wakairudisha kwenye hali yake. Baada ya hapo, huu mkondo kama nilivyozungumza una upepo sana. Ikaja mvua kali, yani mvua ni kubwa na upepo mkali, ilidondoka yote. Unaona, pamoja kwamba walijenga vizuri, lakini kutokana na hali mabadiliko ya hali ya hewa ilidondoka. Ilipodondoka kipindi hicho mvua zinaendelea, tulishindwa kufanya nini? Kuirudishia. Mvua zilivyoisha ndo tumeirudishia, kwamba tulishindwa sasa hela kusema kwamba tununue hivi material hizi mpya. Kwa hiyo tumeamua kwamba kuirudishia vile vile na material yale ya zamani, ndio maana mnaiona iko kuukuu. Na sasa hivi humo ndani tumepanda nani? Tumepanda matango. Kwa ajili nini? Ni mkopo. Tujikamue kusema kwamba tuweze kurejesha. Kwa hiyo ndio maana tuliomba halmashauri kwamba watuongezee muda kwa ajili ya kurudisha ule mkopo.
Tumetembelea miradi hii ya kuwezesha kina mama na vijana, lakini tumeshuhudia mradi mikubwa hapa inaendelea. Tumeona mradi wa pension ambao uko vizuri na unafanya kazi vizuri, na pia tumeona mradi wa kuku vijana wanaendelea vizuri, na pia tumeona mradi wa wafugaji wa sungura na nao unaendelea vizuri. Lakini tumekuja kwenye huu mradi wa bustani ambayo wananchi kikundi kimekopeshwa zaidi ya milioni 10, na mradi huu tangu kikundi hiki kimekopeshwa haujaweza kutoa tija yoyote, na wananchi bado kikundi kinadaiwa, kina mama wazee wanadaiwa shilingi milioni 10 ili waweze kurudishia. Lakini mradi huu kama unavyofahamu, unavyoona hii kitalu nyumba hakijakidhi viwango vinavyotakiwa. Sasa kwa sababu hakijakidhi kiwango na fedha zilizotumika ni za serikali, tunaelekeza sasa TAKUKURU waanze kuchunguza mradi huu na fedha hizo za halmashauri zirudi, na kina mama wasidaiwe hizi fedha kwa sababu huu ni uharibifu. Huwezi kujenga kitalu nyumba kwa kutumia miti. Ni kiwango cha chini kabisa cha udhalilishaji na matumizi mabovu ya fedha za serikali. Jambo kama hili sio jambo jema, na kama sisi kama viongozi imetuuzi, haiwezekani utumie milioni 10 uangalie hali ya milioni 10 ndivyo ilivyo, na wameshavuna mara moja tu, na kila mara inadondoka na upepo kwa sababu imejengwa chini ya kiwango. Kwa hiyo kama serikali imetukera sana, ndio maana tumeagiza TAKUKURU waweze kuchunguza na kuwachukulia hatua watu waliotumia fedha hizi vibaya waweze kurejesha. Hatuwezi kulea namna hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.